Promover TV, a home of testimonies.
Nikusalimu tena kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo, jina lipitalo majina yote. Mtazamaji na msikilizaji wa Promover TV, ni siku nyingine tena na ni muda mwingine ambao tunaendelea na mtumishi wa Mungu Mchungaji Chililo. Kuna yapo mambo mengi ambayo tumeweza kuyasikiliza na huu ni mwendelezo ambao tunaendelea nao kwa siku nyingine ambayo Bwana ametupa kibali na wakati mwingine ambao Bwana ametupa kibali. Unaona safari yake aliyotupitisha baada ya kutoka kule mbugani, alivyotoka mbugani kaja mpaka kwao kule Sengerema, kapata wokovu na maisha ya wokovu yalikuwaje, lakini nini ambacho kilikuwa kinaendelea. Mungu anamwandaa mtu mmoja kwa ajili ya ushuhuda, ili kupitia huyo mtu mmoja tukuone wewe ukibadilika. Kristo amekuja akiwa mtu mmoja kuuokoa ulimwengu. Kupitia Kristo sisi tumeokolewa. Ndio maana Biblia inasema kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Kwa hiyo kupitia Kristo, ndio maana unaweza ukautafakari ule mstari kwamba kwenye kitabu cha Ufunuo kwamba nao wakamshinda kwa neno la ushuhuda na damu ya mwana kondoo. Kwa nini vinatajwa ushuhuda na damu ya mwana kondoo? Kwa sababu katika ushuhuda Mungu anakuonyesha uhalisia wa vile ambavyo yupo, na kupitia ushuhuda utaiamini ile damu ya mwana kondoo ambayo ni Kristo Yesu, unapokea uponyaji. Usichukulie poa shuhuda. Mimi naitwa Eric Audax, nyuma ya kamera ni Jacktan Arbogasti Msafiri, daktari. Karibu sana, tuzifuate dakika zote ambazo tutakuwa hapa Promover TV na mchungaji Chililo atatupitisha tena. Kumbuka safari yake ya mwisho wakati tunaongea, yuko Dar es Salaam, anafanya kazi ya kuhudumia kuku pamoja na kumtunza kila baada ya mwisho wa mwezi, kumwogesha yule mbwa na kumpikia chakula kizuri. Hapo vitu viwili vikamtia hasira, kutokulala kwa sababu ya kazi, kuwatekea kuku na nini. Lakini baada ya hapo pia anaanza kumwogesha mbwa koko, mbwa wa Kiswahili na kumpikia kuku. Vitu hivyo vikamtia hasira kwamba kwa nini iwe hivi. Alifikiri labda ingekuwa mbwa wa kizungu na nini. Kwa hiyo tuliishia hapo. Anafikiria sasa namna gani apate, ameshamwambia bosi wake, kashamlipa mshahara wake 100,000, anataka kutoka kurudi Mwanza kuendelea na harakati zake nyingine. Kipi kilifuata? Niko na mtumishi wa Mungu Mchungaji Chililo. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe.
Amina, amina, mtumishi wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen. Karibu sana.
Na mshukuru Mungu kwa nafasi nyingine tena hii ametukutanisha.
Amen.
Habari za toka tulipoachana, mtumishi wa Bwana.
Yesu ni mwema. Yesu ni mwema.
Amina, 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 amina.
Ndio. Karibu sana tu.
Nina wasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, jina lipitalo majina yote.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Nichukue nafasi ya kuwashukuru wale wote ambao mmekuwa pamoja nami kufuatilia shuhuda hii ya matendo makuu ya Mungu ya kweli aliyoyatenda kwa maisha yangu. Si kwa faida yangu, ila ni kwa faida ya kufikia ulimwengu wote na watu wote watakokuwa wanafuatilia kupitia kipindi hiki cha shuhuda za matendo makuu za Mungu katika maisha ya mwanadamu.
Amen.
Basi tunaendelea kama jinsi ambavyo tulikubarikiwa na Kristo kufikia, ninaingia Dar es Salaam sasa na niko katika maeneo ya Tegeta. Mwezi mmoja nimeweza kupata ujasiri wa japo kazi nilikuwa siipendi, ilikuwa inaniumiza. Nimefikia sehemu nimemaliza mwezi mmoja, na huo sasa ni mwezi wa 7 mwaka 2016. Baada ya pale nimepewa fedha yangu na mama yule ambaye tayari alikuwa ameniajiri maeneo yale kufanya ile kazi, kwa kisingizio cha kwamba narudi Mwanza kuchukua kuna baadhi ya vifaa vyangu nilivyokuwa nimevisahau ili nirudi kuendelea na kazi. Kumbe ndani yangu mimi mtazamaji na mfuatiliaji wa shuhuda hii nilikuwa nimeichoka ile kazi, ila sikutaka kumwambia, pengine nilihofia angeliweza kuninyima fedha yangu au chochote kingetokea kibaya zaidi. Basi mama yule alinipa ile fedha na akachukua gari lake kunipeleka Ubungo, na kwa kweli kuwa safari inaanza alfajiri na amenipeleka jioni. Nililala kwenye ile familia ambayo nilikuwa nimefikia mara ya kwanza. Lakini ninatokaje, amewakabidhi wale watu kwamba watanipeleka stendi wao na gari yao ya pale nyumbani kwenye ule mji wa pili ambao nimetoka kwa tajiri yangu sasa.
Na nikatumia hekima Mungu akanipa kuwaomba wale vijana ambao walikuwa wamepewa kazi ya kunisindikiza stendi. Kumbuka wakati natoka Tegeta nimeshapewa mshahara wangu wote rasmi. Nilichokifanya ni kumjulisha yule mama ambaye tayari alinikutanisha na Richard. Baada ya kuongea naye akaniambia, lakini mbona ni mapema sana unarudi? Mazingira yako si unayajua vipi? Hebu subiri kwanza, nina ndugu yangu kule, hebu nenda katulie kwanza pale. Unarudi kwa sababu unakuja nyumbani au unarudi kwa sababu hiyo kazi imekuchosha au huiwezi na huipendi? Nikamwambia ninarudi kwa sababu kazi siipendi. Akaniambia hebu subiri kidogo. Akampigia ndugu yake ambaye alikuwepo maeneo ya Dar es Salaam pale sehemu moja inaitwa Mbagala, kwa Mpili, maeneo ya kwa Mpili. Nikafika, akampigia na baadaye akanirudia mimi akaniambia hebu sikiliza, wewe usije, hebu nenda sehemu fulani utakutana na, akanipa namba za yule mama, ni ndugu yake, ni mdogo wake na yule aliyekuwa ananiunganisha naye pale Dar es Salaam. Basi nikatoka, badala ya kwenda Ubungo, ilikuwa ni jioni jioni ile, nikaondoka moja kwa moja kuelekea Mbagala. Sipajui. Ni katika sehemu moja nikaambiwa shuka, ninaelekezwa na hatimaye unayenifuatilia nikawa nimefika katika eneo hilo la Mbagala, maeneo ya kwa Mpili. Basi nikapokelewa kweli kwa familia ile, na maisha yangu siku hiyo ya usiku wa kwanza nikawa nimeanza kuishi pale. Mwezi wa 7 umeisha niko Tegeta, mwezi wa 8 unaanza nikiwa Mbagala.
Uliweza vipi kuwatoroka sasa au kuwakwepa?
Wale ambapo wale niliwakwepa kwa sababu ni vijana na hawakuwa na ile kuhoji sana. Na mimi kwa kuwa ni mtu mzima ambaye najielewa, na wamekabidhiwa kwamba wahakikishe wananipeleka stendi kwa njia jinsi ambavyo niliwaambia kwamba naambia mimi najielewa na ninaweza. Na pia wakati amenifikisha yule mama na ameondoka, nilitoka kidogo kutembea tembea, nikaangalia mazingira, si mbali sana na stendi ya pale Ubungo. Nilivyorudisha jibu nikarudisha kwamba nimefika pale mtangazaji, nikawa nimefika kwa mtu mmoja kwamba ili niwakwepeje hawa. Ni swali lako zuri kweli mtangazaji, ambao umenikumbusha kitu. Nikawa nimetoka wakati natembea tembea kule, nikawa nimejaribu kuzungumza na agent mmoja wa mabasi kwamba mimi ni mwanafunzi, baba yangu anataka nirudishe kwenda shule. Hii ni hekima ambayo nilitumia ili nisiweze kwenda Mwanza. Nikamwambia kwamba sitaki kwenda Mwanza, lakini baba amesema atakaporudi kutoka kazini anataka anikute na tiketi. Hivi hapa hamwezi kuwa na tiketi ya bandia? Akasema hapana, ipo. Vipi utaratibu wake ili niweze kuipata? Utatoa shilingi 15,000. Kwa sababu pesa ninayo 100,000 na sehemu. Nikasema la 15,000 mbona nyingi, nipunguzie rafiki yangu. Akaniambia basi nipe shilingi 10,000. Nikampa 10,000, akaniandikia risiti ya bandia, tiketi kabisa ya basi imeandikwa na nini. Baada ya pale nilivyoondoka, basi ndio nikapata ujasiri wa kwenda kuambia kwamba tayari nimeenda pale stendi, nimekutana na mtu tunafahamiana na amenisaidia mpaka kukata tiketi. Na tiketi hii hapa ninayo. Bwana Yesu asifiwe. Pointi yangu ili kusudi nisiweze kurudi tena Mwanza kwa sababu nimeshapata maelekezo mengine, ninaelekea Mbagala sasa ili nipate kutoka kwenye familia iwasinisindikize mpaka stendi, maana kama watanisindikiza mpaka stendi ni lazima watanihakikisha naingia kwenye basi, na basi sijakata.
Amen.
Nilipofika nimeonyesha ile tiketi na maelezo yangu, hawakusita, wakaniruhusu kuondoka. Nikamwambia kwamba yule mtu niliyekutana naye analala pale pale stendi. Oh, basi na mimi kwa kuwa tunaishi naye sehemu moja, nimeona na mimi nikalale naye pale stendi. Na baadaye na sisi tulikuwa tunashangaa shangaa, yani tunaangalia angalia mazingira pale stendi, si mimi si mgeni, sio mwenyeji sana. Basi nikawaweka katika mazingira hayo, mtazamaji na mfuatiliaji wa shuhuda hii, hawakuweza kuwa wana hofu yoyote. Nilichukua vitu vyangu nikawa nimeondoka. Nilipofika tu barabarani pale nikaulizia, nampigia simu yule ambaye alikuwa ameshapewa namba yangu ambaye yuko Mbagala sasa, ni mama mmoja hivi. Basi nikachukua, akaniambia chukua bajaji, nikachukua bajaji mpaka kwa Mpili, maeneo ya huko Mbagala. Nikafika, nimeshafika kwa Mpili pale, akanielekeza sehemu ya kwenda, nikaenda na hatimaye akanipokea vizuri. Ndio ikawa kwa mazingira hayo, ndugu mtangazaji, yalionifanya sasa kuanza maisha mengine Mbagala. Tumeanza tuko ndani ya mwezi wa 8 huo, mwezi wa 8. Ninaishi huo mwezi wa 8 mpaka unakwenda kuisha, mazingira sio rafiki. Na yule dada ambaye amenipokea pale ameniambia kwamba hakika atanitafutia kazi na ataendelea na kazi nyingine yenye ubora zaidi. Basi
Hakukuambia lakini ni kazi gani?
hakuniambia ni kazi gani, ila anasema tu ananitafutia kazi, ni kazi gani.
Okay.
Sasa mwezi mmoja kuna majuma kama 4 ya Jumapili Jumapili.
Nilikaa pale, si kwamba sikwenda kusali. Nilitafuta mazingira yale kanisa ambalo liko karibu, na ndani ya hapo, ndani ya huo mwezi, jirani na nyumba niliyokuwa nakaa kuna mtu mmoja ambaye ni kijana, alikuwa anaitwa jina la Daudi. Daudi, mahala tulipoenda siku moja kwa ajili ya kwenda kuabudu, alitolewa unabii na nini kwa masuala ya kikanisa. Nampenda sana Daudi kwa sababu naye mpaka sasa hivi yuko Dar es Salaam na anaendelea kuishi Dar es Salaam mpaka leo na anafanya shughuli zake pale Kariakoo. Daudi tukaenda naye kanisani, tukapendana kwa mtaani, baadaye tukashauriana kwenda kanisani, na wakati tunaenda kusali ilikuwa ni karibu na pale, kwa sababu ya kukosa nauli ya sehemu zingine, tukaenda makanisa yale ya jirani pale. Lakini akawa amenishauri twende tukasali kwenye kanisa fulani mjini. Basi nikawa nimeenda kule mjini tukasali naye. Lile kanisa likawa lina semina fulani linakwenda kuifanya Kibaha. Basi kwa kuwa tumeenda pale siku ile ndani ya ule mwezi, yani ndani ya majuma manne, nilikuwa nimeshasali kanisa lingine na nilikuwa nimeshasali tena kanisa jingine. Ndipo inatokea hiyo hali. Tunaondoka na Bwana Daudi, basi tunaelekea kwenye ile semina. Naendelea kubarikiwa taratibu, siko mbali sana na nguvu za Mungu, siko mbali sana na uwepo wa Mungu. Ninaanza kuona kabisa maisha yanaanza kubadilika kwa ndani ya mwezi mmoja. Tatizo ni kwamba sina fedha, sina kazi. Ninaachwa pale kwenye ile familia niliyofikia, mama anaondoka kushughulika na kazi zake, ni mfanyabiashara wa mboga, wa mali za, yani kama mjasiriamali hivi wa mali za shambani. Basi mama yule alikuwa akiniacha pale na naendelea kuwa na familia. Siku moja wakati nikiwa naendelea katika ile familia, mtoto wa familia ile akaugua. Akaniomba nimpeleke kwa sababu yeye anaamka asubuhi kwenda kazini, mimi akaniomba asubuhi hiyo niende kumpeleka hospitalini. Nilimchukua yule mtoto nikampeleka kama nilivyokuwa nimeelekezwa, na nilipompeleka nikampeleka katika hospitali moja, ni maarufu sana pale Mbagala, inaitwa Zakiemu Hospital ile. Tumefika pale, nimefanya taratibu zote jinsi ambavyo zinaelekea kwa mtu anapoenda hospitalini kupata matibabu. Na wakati tunamaliza, natoka nakutana na mtu mmoja, anakuwa kama mtu ananifahamu, ananihisia, ni mzee fulani wa makamo hivi. Kijana ujambo? Na mimi sijambo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Wewe ni mtu kutoka Mwanza eh? Sasa sikujua ni nini alichokuwa amekiona, pengine labda lafuzi, maana wengine walikuwa wananistukia sana kwa sababu ya lafuzi. Dar es Salaam na Mwanza kidogo lafuzi zao zinakuwa ni tofauti. Basi wakati tunaongea na yule mzee akawa amejitambulisha pale, nikamwambia mimi naitwa Zakaria Petro Chililo. Zakaria kutoka Mwanza? Ndio. Mimi naitwa mzee Mkwami. Mzee Nkwabi, yes, mzee Nkwabi. Mimi nahusika hapa kwenye hospitali. Sasa wakati tunaongea pale nikapata muda wa kumwambia ameugua huyu, nimemleta katika matibabu maeneo haya, lakini baba, kwa kuwa tumefahamiana kwa muda ule, nikamwambia mimi nahitaji kazi hapa hospitalini kwako, siwezi kupata kazi. Na unatafuta kazi? Ndio, na nimetoka Mwanza kwa sababu ya kutafuta kazi. Kazi niliyoipokea mara ya kwanza haijanibariki sana, labda wewe kama mzoefu wa mazingira unisaidie. Mzee Nkwabi akasema haina shida, hebu njoo kesho tutajaribu kuangalia nitakuwa nimeshapata mazingira gani. Mimi na uwenyeji sana, nafahamiana na watu wengi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtazamaji na mfuatiliaji wa shuhuda hizi, matendo makuu ya Mungu na ya ajabu, mpaka nilipofika utaelewa kwamba ni Mungu mwenyewe hakika, situngi na wala siongezi wala sipunguzi kitu. Basi siku iliyofuata nikaenda pale, ndugu mtangazaji, nikakutana na yule mzee, tukaongea naye, akaniambia basi hebu ngoja nikute nimekuhifadhi hapa pale Zakiemu hospitali,
Yani ukuta unafanya kazi
niwe nafanya kazi pale, na kazi nilizokuwa nafanya ni za usafi, kuhakikisha mazingira yako vizuri pale Zakiemu hospital. Basi nikaanza pale, nilifanya kazi kwa siku kama 5-6 kwenye ile hospitali. Baada ya pale akaja akaniambia kuna fursa imetokea Kigamboni, kwenye hospitali ile ya Kigamboni, basi unaweza kwenda. Nikamwambia sasa kule Kigamboni mimi sina hata ndugu na nitakuwa naishi wapi? Nitakuwa nafanya kule Kigamboni kurudi Mbagala? Mbona mimi naona ni mbali? Akaniambia usijali, tutakutafutia mazingira ya kuishi kule Mbagala, amini Kigamboni. Basi uko tayari? Kama uko tayari basi tufanye mazingira uende, jiandae kesho.
Na hapo Mbagala ulifanya kwa muda gani?
Mbagala pale ni Zakiemu, kwa kweli sikufanya hata mwezi, sikumaliza.
Hospitali hapo Zakiemu.
Ni siku tu, ndani ya siku 5-6. Kama nilivyosema kwamba ni ndani ya siku 5-6, wakati anaendelea kuniangalia experience na nini, ndipo akaja akaniambia kuna nafasi imetokea. Kumbe mzee Nkwabi ni mtu ambaye anasimamia sana usafi katika hospitali makubwa.
Nafasi ile. Ina maana kumbe alivyokuwa ananiambia kwamba angalia nafasi, alikuwa akijua pengine Kigamboni kuna mtu anahitajika. Basi nilikubali, nikawa nimeenda kwa yule mama ambapo alikuwa amenipokea pale Mbagala, nikamshuhudia yale. Akasema basi sawa, lakini mimi pia nilikuwa bado naendelea kukutafutia, ungevumilia tu kidogo. Nikasema hapana, acha wakati unaendelea kunitafutia wewe, nikapambane kwanza na hii. Mimi nakuwa naumia sana, naona wivu wewe unapoondoka asubuhi, mwanamke unaenda kufanya kazi, mimi nimekaa na watoto. Hainibariki sana. Basi akasema hamna shida, nenda, tutaendelea kuwasiliana. Mtangazaji, ninaelekea Kigamboni, mahara ambako sipajui. Nafika kule, ninaonyeshwa ile hospitali, niko na yule mzee Nkwabi. Nafika kwenye ile hospitali, ananitambulisha kwa uongozi wa hospitali, wananijua na naonekana ni mfanyakazi mpya. Mtakuwa naye, mtasaidiana naye katika kila kitu. Basi mimi nikaona kabisa ni amani ya kazi, na nilivyokuwa natamani kazi na malengo yangu makubwa. Nimetaabika kwa muda mrefu sana, nataka nipate kazi nzuri iniweke mazingira mazuri, nisaidie familia yangu na watu wengine wanione katika mazingira. Kumbuka ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa kipindi hiki cha Shuhuda ya Matendo Makuu ya Mungu, kipindi hiki chote mimi fedha ni za kudonoa donoa tu, 2000, 1000, wakati mwingine nakosa kabisa. Ndio maana nikawa na uchungu na hasira na kazi. Basi nimefika pale baada ya kukabidhiwa pale hospitalini, ninalala wapi? Mzee Nkwabi ananichukua, kuna gereji moja iko jirani na hospitali ya pale Mbagala, akaniombea kwa rafiki yake Kigamboni.
Mbagala au Kigamboni?
Yes, Kigamboni ndugu mtangazaji, Kigamboni. Wakati nikiwa pale Kigamboni, ananitafutia kuwa napumzika, yani nikitoka pale kazini hospitali niwe napumzika gereji. Ndugu mtangazaji, nikawa namaliza kufanya kazi pale hospitalini, ninakuja kulala pale gereji. Wakati mwingine yule ambaye alikuwa amenipokea pale, yeye anaenda kulala kwenye gari, mimi ananiachia kwenye haya majumba yenye vyuma tupu haya, mnaita kama makontena haya. Alikuwa na kontena dogo pale. Kwa hiyo tulikuwa tuna vitu vyake mle, tulikuwa tunalala mle. Wakati mwingine analala kwenye gari, mimi nalala kwenye kontena. Mimi nikilala kwenye gari, analala kwenye kontena. Siku zinaendelea kwenda, wiki ya kwanza, wiki ya pili. Ndani ya wiki ya pili, ndugu mtangazaji, kuna kitu cha ajabu sana Mungu ambacho anakifanya juu yangu tena. Wakati nikiwa naendelea na usafi, nimeshazoea kuna vyombo vya taka hatarishi na kuna vyombo ambavyo sio vya taka hatarishi. Kwa hiyo ninajua kabisa kwamba hiki ni chombo ambacho kina vyuma, kina wembe, kina nini. Lakini pia hivi najua hivi havina. Sijajua ni nani, ila nafikiri ni katika utendaji tu wa madaktari wa pale, wakachanganya vitendea kazi vya ncha kali vikawekwa kwenye kitu ambacho ni cha vitu vya kawaida, pamba na vitu vingine, karatasi, madaftari na nini, vikawekwa mle. Asubuhi nimefika, nimefanya tu usafi wa mazingira na nini, nimeendelea, nikawa ninaenda kubeba mfuko ule ambao niliamini ni wa vitu vya kawaida, niende kutupa au kuhifadhi mara panapotakiwa. Ndugu mtangazaji, wakati ninapeleka mkono kwenye kile kidude nikiamini ni vitu vya kawaida, sio hatarishi. Maana tuliambiwa hatarishi ni nyembe, visu, sindano ndio vinakaa sehemu zile, na vitu vyake vilikuwa ni vya plastiki, yani kama ndoo ndoo fulani hivi ndio nilivyokuwa na vinahifadhiwa vile vitu. Wakati ninakwenda kuchukua kile kitu kwa kuamini kabisa kwamba hamna kitu chochote cha hatari, ndugu mtangazaji, nikachomwa. Sijajua japo alama iko kwa mbali sana, lakini wewe ukiangalia unaweza ukaiona hapa kwenye hiki kidole kuna alama iko hapa hii. Hii nilichomwa na sindano kwa kiwango kikali sana, kwa sababu nilipeleka spidi kwa nguvu kuchukua kile kitu nikiamini ni salama. Sindano ikanichoma kwa kiwango kikubwa sana, kana kwamba wakati wamekuja kuitoboa, kutoa, damu iliruka kama vile kuku umemchinja kwa ghafla hivi. Madaktari, nikaanza kupiga kelele, madaktari walifika haraka sana. Nikamwambia vipi? Nikamwambia jamani, nimechomwa na sindano hii hapa imedondoka kwa chini pale. Walijaa na hofu sana. Ile sindano imefanya kazi gani? Imetumikwa na mtu wa aina gani? Basi kumbe wana utaratibu kama hospitali kwamba mtu yule anapokuwa amekatwa na vitu vyenye ncha kali kwa mazingira haraka haraka, kuna msaada wa kwanza wa haraka kumtibu. Basi walinichukua pale. Cha kwanza ambacho pia naweza nikasema ilikuwa kama ni bahati, nilifanywa vipimo vya nguvu sana vya uhakika. Kwanza kukiwemo kupimwa ukimwi, ili waangalie hiki kitu yani mwili wangu ukoje, nimeathirika na nimeongezewa na sindano ambayo pia pengine labda ameitumia mwathirika. Walivyonichunguza mwili wangu katika ukimwi nikawa niko salama. Sasa je, ile sindano aliyetumia ni mtu wa aina gani? Kumbe kuna mazingira ambayo madaktari nafikiri wanaonisikiliza na kunifuatilia mnajua. Kumbe ukimwi, jinsi nilivyokuja kueleza kwamba kama kitu chenye ukimwi ambacho kinaweza kikaingia kwa mtu na akawahi kutumia Vidonge hivi wanaviita vya waathirika wanavyotumia, kuna jina wanalotumia sana na ni maarufu kweli, viara, kitu kama viara vile, sijui ARV, ARV.
ARV.
Unaona vile vitu siwezi kuvifahamu sana kwa sababu sijawa na experience navyo.
Sio VR.
Basi wakati wanasema hivyo kwamba ukianza kuvitumia mapema, kama mtu alikuwa yule mdudu wa ukimwi wa HIV anafanya kazi ndani ya mwili wa mwanadamu masaa 72 ndo ananyanyuka kwenye mwili wako. Kwenye somo wanaonifundisha sasa, ili waingie katika kunitibu na kunifanyia matibabu yao. Kama ile sindano imenichoma na alitumia mtu mwenye HIV, basi haraka mimi niwe nimeshapata kinga, atakapokuja kuamka huyu mdudu ndani yangu akutane na kinga, asiweze kusurvey, ili aweze kufa tu kwa staili hiyo basi, au asiweze kunyanyuka kwenye mwili, abaki tu hivyo hivyo, asiweze kutembea kwenye mwili wangu.
Asiweze kusurvive.
Basi wamefanya vile, wamenichunguza pale, lakini walichokuja kubaini tu ni kwamba nilikuwa na upungufu wa damu katika vipimo vyao. Wakasema tu nina damu kidogo, inatakiwa nifanye haraka sana nitumie dawa na za kuongeza. Kuna vidonge nilipa vya kuongeza damu kwa haraka katika mwili wangu, na wakanipa kopo, kuna kikopo fulani hivi vya vidonge hivyo vya watumiaji walioathirika, na nikaambiwa nivitumie pasipo kukosa kila siku kidonge kimoja kimoja kwa ndani ya siku 30. Ndugu mtangazaji, vile vidonge kweli nilimeza. Cha kwanza nilipomeza, kwanza wakanipa tahadhari kabla sijameza kwamba vidonge hivi vina nguvu sana, vitakusumbua mwili wako, na pia unaweza kuja kuanza kuwa unaota mapicha picha au majitujitu ya kutisha tisha. Vidonge hivi huwa vina nguvu hiyo. Madaktari, ili nafikiri mnaweza mkawa mko pamoja na mimi, ndo maelezo ninayoyasema niliyoambiwa na madaktari. Siku ya kwanza nilikunywa kweli, na siku ya pili nilikunywa, lakini vilikuwa vinanitesa sana hizo siku mbili. Siku ya tatu ninakunywa, ilikuwa ni siku ya Ijumamosi. Siku ya pili, amini siku ya nne ninakunywa, ilikuwa ni siku ya Jumapili. Sasa toka nimepata hii ajali ilikuwa kama kwenye siku ya Jumanne hivi mpaka kuja kufikia Jumapili. Ndugu mtangazaji, nikawa nimeshaanza na kupata hofu ya kwenda kanisani. Toka nimeenda Kigamboni kule sijaenda kanisani. Sasa sindano ile na dawa zile zinanipa msukumo wa kutafuta kanisa nisali. Kutoka kanisani pale kulikuwa na kanisa la jirani pale, kwa heshima tunaweza nisilitaje ili kusudi kuweka tu shuhuda fulani. Lile kanisa nilienda kwenye kuabudu kama muumini wa kawaida. Nilipofika pale kanisani, baada ilifanyika na ikamalizika. Lakini wakati kabla ya kumalizika, kuna makanisa ambayo ndo kwa mara ya kwanza kwamba kuna kujitambulisha wageni kutoka sehemu yoyote ambao wameabudu kwa mara ya kwanza na sisi katika kanisa hili, karibuni sana. Basi nikawa nimesimama kweli, nikawapungia mkono, nikalisalimia. Kumbe ndani ya kanisa hilo yuko mtoto wa baba aliyenisimamia mimi kiroho, yuko chuoni anasoma, lakini naye siku hiyo na huwa kumbe anapenda kusali katika kanisa hilo. Kumbe wakati nasimama watu wamekaa, nasimama kusalimia na kupunga mkono, yule kijana ameniona. Baada ya ibada mimi nimebeba mikoba yangu naondoka. Wakati naondoka nasikia kaka, kaka, kaka. Na nasikia mtu wa jirani yangu ananiambia kwamba unaitwa huko nyuma. Nageuka namuona yule kijana. Tunakumbatiana pale, tunasalimiana, inakuwaje blaza na nini? Basi baada ya pale ananiambia uko wapi? Nikamwambia niko hapo hospitali ya Kigamboni hapa, mimi ndio nafanya usafi pale na watu wengine tuko pale tunasaidiana kwa ajili ya kuweka mazingira ya hospitali katika hali ya usafi. Lakini ndani ya siku chache hizi nimechomwa alama. Sasa ilikuwa si kama hii, ilikuwa bado inaonekana kabisa. Hii ni sindano na haijafutika, ni muda sasa. Sijajua ni kwa nini Mungu ameendelea kuiacha.
Kwa ajili ya ushuhuda.
Basi na imani kwa sababu ya kama mtangazaji anavyosema kwamba kwa sababu ya nyinyi mnaonifuatilia katika shuhuda hii mpate kuelewa kama nachokisema situngi, ni maisha halisi ambayo Mungu uweza wake ndani yake ameuruhusu kwangu. Kipindi hiki chote elewa kwamba shetani au nguvu zilizokuwa zinanifuatia kutoka kuzimu sio kwamba hazinifuatilii, bado zimenipa tu muda wa kupumzika. Ninaingia ili neno ambalo tayari nilikuja kulijua mbele ya safari. Shetani au adui amtokapo mtu huwa haondoki moja kwa moja, huwa anaondoka, anaenda mahala, anatulia palipo na giza, anatulia, anaangalia, ila hurudi tena kwa mtu yule kuchungulia.
Palipo na giza na njaa na kiu.
Yule mtu bado ana moto, bado ameendelea kusimama, na akikuta bado ameendelea kusimama anarudi. Lakini kama bado ameshafungua milango, huongeza maadui wengine saba.
Yaani mtu mmoja ulikuwa na pepo mmoja au wawili, wanaongezeka wengine saba. Sasa ulikuwa na pepo wawili, wanakuja wawili hawa hao wanaenda kuleta saba saba, ina maana unakuwa na mapepo 14. Hali ya mwanzo Biblia yangu inavyoniambia kwamba huwa ni mbaya kuliko ile ya mwanzo. Bwana Yesu asifiwe. Basi ninaendelea kuwa na msimulia sa mdogo wangu kwamba bwana, mimi nimefika pale na ninafanya usafi pale, lakini ajabu nimechomwa na sindano hii. Lakini pia dawa alizonipa mimi zinanitesa mpaka sasa hivi mwili wangu hauna amani. Wamekupa dawa gani? Nikampeleka mpaka pale nilipokuwa naishi kwenye ile gereji, nikachukua lile kopo nikamwonyesha. Akaniambia hivi wanatumiaga waathirika wa ukimwi. Hapana bwana blaza, wewe hujaathirika. Wewe hujaathirika bwana, usianywe. Siku ya nne nimevitumia vile vidonge vya waathirika. Mdogo wangu huyu Dionisi Eliasi, baba yake ndiye alinisimamia kipindi cha miaka ya nyuma, wakati nikiwa bado nasali katika kanisa ambalo nilibatizwa na kupewa kipaimara. Nikawa nimesimamiwa katika ubatizo. Huyo ndiye alikuwa babake mzazi. Mimi ni babangu wa kiroho mpaka hivyo leo inajulikana hivyo.
Baba ubatizo kwa imani ya watu wa Katoliki.
Basi baba wa ubatizo nikiwa kwa imani ya watu wa Katoliki, ni baba yangu wa ubatizo katika imani ya Kikatoliki, anaitwa Dionisi Eliasi. Kijana huyu alinishuhudia sana, akasema hapana. Lakini pia kaka, mimi nilivyokaa kwa muda wote hapa nikiendelea na masomo yangu, nimekutana na mtumishi wa Mungu ambaye ni nabii mzuri. Kanisa lao naamini kabisa tukienda haya yote tunayoyasema haya, Mungu anaweza akupitia yule mnabii, anaweza kukufunulia na ukaamini kabisa. Wewe sasa hivi si blaza uniamini mimi mdogo mdogo, hebu twende siku moja. Nikwambia sasa nitaendaje wewe, mimi na kazi ya watu hapa na bado na zile dawa. Akaniambia dawa achana nazo. Alafu kikubwa ni kwamba ile kazi acha. Mungu hataki, na ndio maana umechoma hilo lisindano. Sasa ananishuhudia Dionisi maneno ya imani, na bado na mimi naongeza na imani yangu, nasema kweli huu ni ujumbe Mungu umefika kwa wakati. Basi ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa shuhuda hii, ninachukuliwa na huyu kijana ananipeleka mpaka anapokuwa naishi na pafahamu. Tunaweka mazingira ya kukutana, ananipeleka kwenye lile kanisa aliloamini kuna nabii na kuna mtumishi wa Mungu mkubwa ambaye tayari ataenda kunisaidia. Nalihifadhi tu kwa mazingira ya hekima zaidi. Kanisa lile ninaenda, tunasali siku hiyo ya kwanza. Ajabu ambayo ilinistajabisha sana, wakati wa kwanza kabisa kunifikisha mdogo wangu kwenye lile kanisa, nabii aliniona. Sina labda mtangazaji nikimtamka mama huyu kunaweza kukawa na hekima au ni mimi nasikia amani kwa sababu si kwa ubaya.
Ya, wewe unasikia vipi moyoni? Sawa, mtamke.
Mimi nasikia amani sio kwa ubaya. Akanipeleka kwa nabii mmoja, kanisa ambalo tayari nabii alikuwa anafanya kazi mazingira yale kipindi hicho, Nabii Olivia wa Elisha. Sasa anajiita Nabii Olivia wa Elisha. Mama ubarikiwe sana. Kweli alimtumia Mungu kunionyesha matendo yangu yote na mapito yangu yote. Ajabu ndugu mtangazaji, kilichonishangaza sana kupitia Nabii Olivia, aliyasimulia matendo niliyowahi kuyapata nikiwa Mwanza. Kana kwamba Dar es Salaam mimi sasa mtu wa kwanza anayenifahamu ni huyo ambaye tumekutana naye kanisani, ambaye ndiye mdogo wangu katika imani. Nilishangaa sana kweli, nilipiga magoti mbele za yule nabii, akanigusa, akaniombea, akaniambia usirudi na mpango ambao tayari adui wanaokufuatilia wako nyuma, wanazidi kukufuatilia. Simama na Bwana, na kama utarudi nyumbani kwenu Mwanza utakufa hakika. Basi maneno yale yalinitia moyo sana, lakini nikajiuliza kwamba nitaishije. Mdogo wangu akasema tutakuwa tunasaidiana kwa hali na mali kadri itakavyokuwa. Ukikwama huku tutakuwa tunafanya namna, Mungu atatufungulia. Ndugu mtangazaji na msikilizaji wa kipindi hiki cha shuhuda ya matendo makuu ya Mungu anayoyafanya au aliyoyafanya katika maisha yangu. Basi maisha yakaanza hivyo nikiwa Kigamboni. Tunatoka Kigamboni tunakuja maeneo ya Posta, kanisa hilo ndipo lilipokuwa, hii Posta mpya. Basi tunavuka Kigamboni, tunatoka Kigamboni tunakwenda kwenye ile kanisa tunasali. Kadri tulivyokuwa sasa nikawaka moto kabisa, moto kabisa. Kumbuka mtazamaji na mfuatiliaji wa shuhuda hizi, adui huwa hachoki, na adui anapochoka hutafuta mbinu mbadala. Kwa kuwa sasa anaonekana nimekimbia kutoka mkoa mwingine, sasa niko mkoa mwingine. Mimi nimeweka ile imani ya kwamba sasa uchawi basi nimeukimbia. Uchawi haukimbiwi, na wana utaratibu wao. Sasa wakati wamenitafuta katika mwili kuniangamiza, na chanzo rudi nyuma katika simulizi ushuhuda huu nilivyoanza kukwambia, chanzo ni mwanamke. Ina maana tayari udhaifu wangu adui au shetani aligundua kabisa kwamba ni mwanamke.
Na nasimama kidogo hapa kukuelezea vizuri kwamba ili upate kunielewa mtazamaji na mfuatiliaji wa shuhuda hii. Wakati mimi ninatoka Mwanza, kuna mwanamke, kama unanifuatia vizuri, kwamba nilimwacha ana ujauzito. Na muda mwingi kadri nilivyozidi kuendelea kuishi Dar es Salaam, miezi inazidi kuongezeka, ina maana ujauzito unazidi kuongezeka.
Kukua.
Unazidi kuongezeka, kukua. Na kwa mazingira ambayo tayari nilikuwa napita, na sasa nimeingia kwenye imani nyingine sasa, ila lakini ni moja ya Mungu, ila kupitia watumishi wengine. Simu kutoka kule Mwanza kwa yule mwanamke zikawa zinanisumbua sana. Niliamua kuzima simu. Nikasema sasa hebu ngoja kwanza niupishe uwepo, maana jamani sina hela. Wewe sasa una hela huko Dar es Salaam. Yaani watu wengi wa Mwanza enzi hizo wakisikia wewe unatoka Dar es Salaam au uko Dar es Salaam, walijua maisha ni safi kabisa. Umefikaje Dar es Salaam na unawezaje kuishi Dar es Salaam? Basi nafikiri kitu kama kile yule mwanamke kilimtuka, atasemaje hana pesa na yuko Dar es Salaam bwana? Basi wakati tunaendelea vile, nikaona kwamba ili kuepusha hii adha ya huyu binti, ni kweli nampenda na sasa nimemwacha kweli na ujauzito wangu, nikazima simu. Nikaendelea na wokovu, nikaendelea na wokovu. Kwa kweli nilikuwa ni mtu wa tofauti sana. Lakini siku moja wakati tunaendelea na tuko karibu sasa na mtumishi wa Mungu Nabii Olivia, sisi kama vijana wake sasa tunaongea naye vizuri, tunabadilishana, tunakuwa tuko karibu sana kujifunza kutoka kwake yale ambayo tayari Mungu anamuelekeza sisi tuyajue. Ni kweli moyo wangu na imani yangu ya kumkiri Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yangu inabadilika sasa. Kumbuka kipindi hicho, mtazamaji na mfuatiliaji wa shuhuda hii, sijabatizwa maji mengi bado. Nimebatizwa tu ule ubatizo wa maji machache. Unaona? Basi mama akawa anaweka mazingira ya kuhitaji kwenda kutubatiza. Na wakati mama akiandaa maandalizi ya kuhitaji kutubatiza, siku moja najisikia kuwasha simu. Nilivyoiwasha, maana sio mbovu, nilizima tu kwa sababu ya na kelele zinakuwa ni nyingi sana. Yule mwanamke ni muda sasa umeenda, kumbe tayari mimba muda wako wa kumtoa yule kiumbe ndani ya tumbo umefikia. Na siku ile nawasha simu ndo siku mama yuko hospitali kwa ajili ya kujifungua. Mazingira ananiambia kwamba niko hospitalini kabisa, lakini nimepungukiwa fedha, nimekuja kwa ajili ya kujifungua. Jamani, mme wangu, anatumia lugha ya mme wangu, nitumie chochote ambacho unacho. Ni kweli nilishirikiana, nikamhusisha yule mdogo wangu, na kweli tukaona kwamba ni jambo la hekima na la maana. Tukafanya namna, kikapatikana chochote, tukawa tumemtumia yule mama. Tukaendelea na maisha kumtafuta Mungu na kumkiri Mungu. Lakini kwa siku chache toka yule mama amejifungua, huyu Nabii Olivia aliniita mimi na mdogo wangu, akaniambia, sikiliza mtoto wangu, huyu mwanamke ninaona kuna mwanamke unamfikiri sana na unamuwaza sana. Mwanamke huyo acha kumwaza, si mkeo. Nikamwambia, nabii, kwa nini si mke wangu na hali ya kuwa nilimwacha na ni mpango wetu tuoane na nimemwacha na mtoto wangu na sasa amejifungua, inakuwaje sio mke wangu? Akasema hapana, Mungu amenishuhudia. Wewe ndio umeniambia. Nikamwambia hapana. Na kwa nini nimekwambia habari hii? Acha. Kuna kitu kibaya kinaweza kutokea kwa huyo mwanamke pindi utakapoendelea kumfuatilia. Nilikataa, nilimsikia lakini sikuwa na imani ya kumwamini sana. Nikawa nafikiria sasa kwamba hivi kweli Mungu mpaka ameniruhusu yule mwanamke, nimekutana naye, nimezaa naye mtoto wa kwanza ambaye sikujua mimi, mpaka sasa hivi mtoto mwingine wa pili, inakuwaje? Ndugu mtazamaji, ilikuwa ni ngumu sana. Hii ni kama jinsi ambavyo watu wengi, naomba niweke msingi hapa, ambavyo mnakutana na watumishi wa Mungu wanawapa ujumbe wenu na kuupuuza. Wanakwambia acha hiki umekizoea, acha hiki, mbona mimi nimekiishi kwa miaka mingi, huyu mtumishi wa Mungu anasema hivi kwa nini? Kitu hicho hapo kilinisumbua sana, na hiki si kwangu tu, wapo watu wengi sana hili linawasumbua makanisani, wapo wengi sana wanaambiwa acha maisha haya, nitaachaje na nitafanyaje, nitaishije? Basi utakuja kunielewa mbele ya safari juu ya maneno ambayo mtumishi wa Mungu na nabii huyu aliyoambiwa kuniambia. Basi tukaendelea, ameshanionya, tukaendelea. Sasa simu nimeshaiwasha, maneno yule mama anazidi kuendelea kunisumbua, siku zinazidi kuendelea. Na sasa inafikia mahala yule binti ananiambia, kama kweli wewe huko huko kutafuta na maisha ni magumu, hujapata, ninaomba tuje tupambane wote. Mimi ninaamini kabisa kwa Dar es Salaam kwa sababu kuna wanawake wazuri, warembo na nini, umeshanichukulia tu kawaida mimi. Umeona tu nibebeshe hii, anatumia lugha ya mzigo. Unibebeshe tu mzigo, yaani uniachie mtoto nilee peke yangu. Yaani unataka kunifananisha na yule mtoto wa kwanza. Ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa shuhuda hii, kweli kwa maneno baadhi kama yale yaliniuma sana. Nikamwambia hapana, sasa kama maisha ni magumu, Sunia uniambie nije ili kusudi tupambane wote mme wangu, kama ni kweli. Kwa kweli aliniteka sana. Nilifanya namna kwa mazingira, mimi nilisema kama siri. Nikatafuta fedha, nikaipata, na nilipata fursa fulani, nikawa naenda kufanya kazi kwenye kampuni, kwenye kiwanda kiko maeneo ya pwani pwani kule, unaona. Nikaenda kule nikafanya kazi ile, nikapata fedha, nikawa nimemtumia yule mama. Wakati namtumia ile fedha, nabii alinionya kwa mara nyingine kwamba acha kuendelea kumwaza huyu mwanamke, ni hatari kwako. Basi mimi nikawa namsikiliza kusema, unabii mwingine bana. Unajua kuna wengine wanaokuwa ukisikiliza pembeni, kuna watu wanakuambia kwamba unabii mwingine bana huwa hatimiagi bana. Kuna unabii mwingine ni mawazo ya watu. Kuna baadhi ya watu tunabeza unabii wetu usitimie kwa sababu ya akili zetu wenyewe. Hatari hii ninajiingiza mwenyewe kwa sababu ya akili zangu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa shuhuda hii, ninashindwa kumsikiliza nabii, ninatumia zaidi ya akili zangu. Namtumia yule mama nauli kwa siri, anakuja. Na siku eti najua sasa, wakati ananiambia niko kwenye basi, yule mama anatoka Mwanza ananifuata Dar es Salaam, namwambia nabii kwamba yule ambaye ni mke wangu niliyemwacha na mimba anakuja. Alisikiza, alisema tu sawa, akanyamaza. Baada ya kufika, baada ya mimi sasa nimeshampokea huyu, ninarudi kwa nabii. Nabii anasema hamna shida, kwa sababu sasa wewe umeshakuwa mwanangu na majukumu ya familia, inabidi utafute nyumba yako uishi, umpishe huyu mdogo wako ili kusudi wewe uwe unapambana kidogo katika kutafuta. Sikujua kumbe ni hekima mama alikuwa anatafuta ili kunitofautisha mimi na yeye. Sikujua Mungu alikuwa ameshasema naye nini kingine, au alikuwa ameshamwambia mimi nimekuwa ni mtovu wa nidhamu, siwezi kujua.
Wakati huu mdogo wako ulikuwa unaishi pale pale wewe na mdogo wako kwa nabii?
Wakati huo sasa ninamwagiza yule mwanamke aje, ninaishi na mdogo wangu
Ulikuwa unaishi kwenye nyumba ya nabii au nyumba ya mdogo wako?
kwenye nyumba ambayo mdogo wangu alikuwa amepangisha. Alikuwa yani akitoka shule pale, tulikuwa tunatoka pale shule tunapitiana tunaenda kanisani. Yeye yuko kwenye ile nyumba ya kupangisha.
Ilikuwa na ukubwa gani?
Nyumba ilikuwa na ukubwa, ni chumba kimoja, ni chumba kimoja.
Ukaleta mwanamke kwenye chumba.
Bado nimeagiza mwanamke kwenye chumba kimoja, nikiwa na imani kwamba kwa sababu nimemshirikisha mdogo wangu, baada ya kumwambia anakuja, akasema atakapofika hapa, kwa sababu mdogo wangu alikuwa anasoma chuo, akasema na alikuwa amepanga ile nyumba kwamba ilikuwa ni nyumba ambayo tulikuwa anaishi yeye na nyumba moja ambayo alikuwa anaishi wanafunzi ambao ni wa kike. Akasema basi kama amekuja lakini kwa nini amekuja haraka? Mdogo wangu alihuzunika sana. Dionisi alihuzunika sana. Kama brother, kwa nini hajakwambia? Nikamwambia mimi ameniambia kwenye basi eti kama ni kumtelekeza. Yaani najaribu kutengeneza hekima fulani za kujitetea. Basi ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa shuhuda hii, nikawa nimewezesha mimi kumfikisha Dar es Salaam. Lakini mazingira ya kuishi, mdogo wangu ananiambia basi kama atakuja wakati tunatafuta namna tutaenda tukamshirikishe na mama, halafu tutaona jinsi ya kufanya. Lakini kwa muda huu atakapofika atakuwa anaishi nao rafiki ambao wanasoma nao wale wanawake. Sasa atakuwa anaishi kwa wale wanafunzi wa kike. Amefika, na baada ya kufika basi nikawa nimeenda kwa nabii. Nabii akaniambia utaratibu tu kwa hekima nzuri. Sasa unatakiwa utafute chumba ili kusudi uweze kuishi na hii familia. Utakapoiacha utaadhibiwa. Kwa kweli alinijenga katika maneno mazuri tu ambayo ilikuwa ni ngumu sana kuweza kujitambua kwamba ananitoa kwake ili nisiweze kuwa karibu naye. Ameshafika, nafanyaje sasa? Ndipo ninakumbuka kwamba maeneo ya Banana hapo hapo Dar es Salaam, maana sasa ni muda mwingi umezidi kusonga mbele, niko pale, nikawa nimeshajua kwamba maeneo ya Banana sehemu moja inaitwa Kivule, katika kijiji kimoja kinaitwa Mbondore. Nikasikia kuna mdogo wake na mama katika ukoo anaishi kule. Mtangazaji na msikilizaji, ilibidi nifanye kila namna ya kufika kumuona yule mjomba wangu sasa, maana ni kakake na mama yangu kiukoo, yani ni mtoto wa baba na baba. Nilipofika kule kweli Mungu alinisaidia, nikawa nimepata kufahamu alipokuwa naishi, nikamshirikisha katika ujio wa yule mwanamke ambaye tayari ni mzazi mwenzangu, amefika kufuatilia maisha. Nilivyojaribu kumsimulia akasema, mjomba, hiyo haina shida bana, we mlete. Kuna chumba hiki hapa kimoja nilikuwa nimekiandaa kwa ajili ya kupangisha, lakini ambaye alikuwa ameshakichukua hapa bado hajaja. Atakapokuja, kwa sababu amefika, mtaishi hapa kwa muda wakati tunatafuta mazingira mengine. Naendelea kujazwa ujinga katika maneno mazuri yenye hekima. Alipofika kweli, kwa sababu mazingira ya mdogo wangu huku yamekuwa ni tofauti, ninamhamisha kutoka Tungi pale Kigamboni, ninamleta Banana huku maeneo ya Kivule katika kijiji cha Mbondore, Maeneo ya Mbondole pale, siwezi kujua ni kijiji au ni kitongoji, ni pale Mbondole. Baada ya kufika pale ninaanza kuishi kwa mjomba. Sasa familia yangu nimeihamisha iko Mbondole. Mimi ilinibidi na mimi nihamie Mbondole. Naanza maisha Mbondole. Imani ya Kristo iko ndani yangu, lakini siri zinazonifuatilia sizijui, ndugu mtazamaji, kwamba shetani ana mbinu na milango ya kumpata mtu mingi sana, ambayo kana kwamba mwisho wake watu wanaangamia pasipo kujua shetani amewapataje. Na wengi wao ni kwamba wanapoingia kwenye changamoto fulani, wanaposikia sasa changamoto ile imeisha, husahau kwamba changamoto ile haijaisha bado. Lakini itaisha bado. Kwa sababu gani? Itaisha pale utakapokuwa umesimama thabiti katika kumjua Mungu na katika kufata kusikiza watumishi wa Mungu wanasema nini, ndipo maisha yako yatakuwa salama zaidi. Mimi nikawa sasa ni kama kipepeo. Tambua toka adui amenitafuta kuniangamiza, ameshindwa, bado alitafuta udhaifu wangu. Watu wengi mnatafuta katika udhaifu wenu, mtakubaliana na mimi. Una udhaifu wa kuacha pombe, kuacha pombe inashindikana. Una udhaifu ya kupenda wanawake kama mimi nilivyokuwa napenda wanawake, unashindwa kuacha. Unapenda sana kuvuta sigara, unatafuta namna uacheje, inashindikana. Una udhaifu, kila mmoja ana udhaifu hapa duniani. Sasa kwa kuwa mimi udhaifu wangu ni wanawake, na mwanamke huyu sasa tayari ndani yake kuna mtoto, na sio ndani yake, ana mtoto wangu, na alishawahi kunisimulia kwamba japo huyo mtoto sijamuona mpaka hivi leo, alisema ni mtoto wangu, ana watoto wawili. Nikawa na maswali ya kumuuliza Mungu kwamba nawezaje kuzaa na mwanamke mmoja watoto wawili halafu asiwe mwanamke sahihi? Nikasema hapana. Hiki ndicho kilinifanya nikatengana na yule nabii mpaka nikaendelea na maisha mengine ya kutambataka. Sasa natapatapa, sieleweki kwamba niende wapi. Baada ya kufika kijiji cha pale Mbondole, maisha yanaanza. Chumba nilichokuwa nimepewa na ndugu yake na mama yangu ambaye ni mjomba, namuita mjomba Mr. Robert, yuko mpaka leo hivi hapo maeneo ya Mbondole, anaendelea na maisha yake na familia yake. Kile chumba aliyekuwa amekichukua anafika. Tumeshaanza kuishi pale. Kuna neema moja ikawa imenipata, nikawa nimejaribu kuzungumza kwa sababu sasa ni muda tunaishi pale. Kuna kanisa moja la ambalo nilikwenda kuabudu. Baada ya kufika kwenye ile kanisa, yule mchungaji aliona jinsi ya uwepo, jinsi Mungu alivyomuongoza, tukajikuta tumekuwa karibu. Nikamsimulia mpaka ujio wa mke wangu. Akaniambia, mtumishi wa Mungu, usiogope. Haya ndio majaribu ambayo Mungu anayaruhusu ili aweze kuona kabisa kwamba je, una msimamo. Masuala ya kutokupata pa kulala, kukosa chakula yakusumbue, tutakusapoti. Lile kanisa, ndugu mtangazaji na msikilizaji wa kipindi hiki cha shuhuda za kweli za matendo makuu ya Mungu zilizonikuta katika maisha yangu, kanisa likanichukulia nyumba, likanichukulia chumba kwa ndugu mmoja ambaye kwa leo naendelea kumkumbuka, anaitwa Masudi, yuko pale pale Mbondole, maeneo ya Banana kule. Baba, barikiwa sana kama unafuatilia shuhuda hizi. Nilipewa chumba au hifadhi katika nyumba ya bwana Masudi. Nikarudi sasa, kwa sababu chumba hiki kilikuwa kimeshachukuliwa na mtu kwa mjomba wangu, nikachukua familia yangu nikaanza maisha pale. Mwezi wa kwanza tuko tunaishi Mbondole, mimi na yule mwanamke, maisha ni mazuri. Lakini ni mazuri, ninaishi kwa sababu ya chakula cha mjomba wangu. Ninaenda kula kwa mjomba wangu na kuja kulala. Nikasema haya maisha magumu sana. Nikafanya ulimaji wa bustani pembeni na ule mji wa Mr. Masudi, kulikuwa na bonde fulani hivi la maji. Nikaenda nikajituma kabisa mwenyewe, japo mkono unanisumbua, lakini nikaamua kushika jembe na nikalima bustani ya mboga mboga. Nikapanda mchicha pale, nikapanda matembele. Basi siku zinazidi kwenda hazisimami. Baada ya ule mwezi mmoja tumeishi kwa amani kabisa na yule mwanamke amefika kweli, tumepokeana na Esther, yani ni vizuri kweli kweli. Mtoto wangu ambaye tayari amekuja naye, yeye alikuwa ameshampa jina la Baraka, akanikamata kwamba ni baraka ambazo anaamini sasa kwamba ameenda kuishi na babake wa ukweli kabisa na ni tofauti na yule wa kwanza. Mimi nikasema hapana, huyu ataitwa Baraka, ataitwa Deusdedith, jina ambalo mimi nitamani nimwite jina la mjomba wangu mdogo wake na mama yangu wa mwisho katika uzao wa mama. Basi maisha yale yameendelea pale Mbondole. Hatimaye napata wazo moja kwamba jinsi ninavyopambana tunakula kwa shida, na anakuwa ananichukua huyu Mr. Masudi. Na Masudi nisisahau kwamba alikuwa ni mjumbe, yani kwa sasa wengi wanaita balozi wa kaya kumi kumi au wa nyumba kumi kumi, ndipo nilikuwa nimehifadhiwa pale. Alikuwa ni fundi pia wa ujenzi, alikuwa akipata vibarua, nilikuwa nimemshirikisha kwa sababu ninaishi kwake na maisha yangu anayajua. Alivyokuwa akipata ujenzi, mara alinichukua kama kibarua sehemu mbalimbali sana. Bwana Masudi nimepita naye, Mungu akubariki, maana haya yote ambayo uliyafanya ni Mungu aliyatengeneza leo hivi watu wengi waweze kuyajua.
Basi nimeishi maisha yale. Mwezi wa kwanza umeisha, tuna amani mimi na Esther mama watoto wangu, sasa nina amani hiyo. Lakini ndani ya mwezi wa pili nilikuwa nimepata tayari namna ya kumfanya na yeye atoke kwenda kujishughulisha. Nikaenda kumtafutia kazi katika mgahawa mmoja ulioko pale pale Mbondole, kwamba na yeye awe anafanya anapata chochote, na mimi ninavyokuwa ninatoka. Maana ujenzi si kwamba kila siku kila siku. Kuna ujenzi mnafanya siku mbili tatu inaisha, mnasubiri tena mpaka apate fursa nyingine mara kwenda kujenga, ndo ninaenda kwa ajili ya kusaidiana, hivyo maisha yanaendelea. Basi baada ya Esther kupata hifadhi ya kwenda kujishughulisha katika mgahawa ule, yaani hoteli, maisha ndipo yalipoanza kubadilika. Muda mwingi mimi ninavyotoka kwenda kwenye vibarua vya ujenzi, yeye anaenda hotelini. Kama sijaenda kwenye kibarua cha ujenzi, mimi nabaki na mtoto pale nyumbani, yeye anaenda kazini. Mabadiliko ya mwanamke huyu yanakuwa ni makubwa sana. Simuelewi lugha zake, tabia zake. Na baada ya pale mabadiliko yanakuja kwenye simu. Watu wenye ndoa, naomba niseme na nyinyi mazingira haya, kuweni makini sana na simu. Na kwa ushauri mzuri sana, kama vile ukiona kama we ni baba au mama, ili usiweze kuingiza stress, mawazo mengi ndani ya moyo wako, acha kufuatilia simu ya mmeo, au wewe baba acha kufuatilia simu ya mkeo. Ila hapa ni kama hamuaminiani au kama kuna warakini. Lakini mimi mpaka hivi leo kwa mke wangu naishi naye, simu yangu naamini hata akae nayo wiki ya kwake nikae, sina hofu, maana tuko katika kumwamini Kristo, ndiye aliyetuunganisha naye. Basi maisha yale yanaendelea, anaanza kubadilika, mara simu impigia akitoka tu nyumbani, mara baby, mara message, umefika salama vipi, hujafanya. Nikawa ile message sielewi, nikimuuliza huyu mtu amekosea namba, nikimuuliza oh, mimi usimuelewi, yani ameng'ang'ana tu kwenye simu yangu hata simuelewi. Ndipo nilipochukua hatua za kumfuatilia huyu anayemfuatilia mke wangu, anayemtumia meseji za ajabu, anampigia mara kwa mara ni nani? Ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa kipindi cha Shuhuda hii, nikabaini kabisa ile namba nilichukua ni kwa bila kujua mke wangu nikiwa kwenye simu yangu. Nikawa nimefuatilia mpaka nikaja kubaini kwamba ile simu au ile namba ilikuwa ni ya kijana mmoja anayefanya kazi pamoja na mke wangu jirani, sio katika hoteli moja. Hoteli ya mke wangu ilikuwa pale, lakini yeye alikuwa na kibanda cha kuchoma chipsi kwa pembeni. Kijana yule ndo alimchanganya mke wangu, tabia zikabadilika ndani. Nikajitahidi kufuatilia mpaka nikabaini. Hakika siku moja wakati nikiwa katika ufuatiliaji, kuna baadhi ya watu niliwashirikisha, amini siwakumbuki tu vizuri kwa majina yao, ila naamini mpaka sasa Mungu anaendelea kuwahifadhi wako pale Mbondole. Nikafanya uwezekano kwamba niwakamate ugoni, maana tabia zao walizokuwa nazifanya kwenye simu nilikuwa najaribu kuzisoma. Wakati mwingine nasoma meseji, na alichokuwa anakifanya mwanamke alikuwa anasoma meseji au zikiingia kwenye simu afuti. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi mimi kujua mambo yao na taratibu zao na wanavyozungumza. Siku moja nilipokuwa niko serious kufuatilia mpaka muda wa kwamba sasa mke wangu anaondoka, maana alikuwa anaondoka saa 12 lakini sasa anaondoka saa 1, saa 2. Nikasema hapana, ngoja leo nifuatilie, kwani kilichomfanya mpaka hawa anaondoka muda umeenda hivi ni nini? Siku moja hii ambayo sasa ilinipa taharuki ya kuumia zaidi, ninamshuhudia kwa macho yangu, maana niko mbele ya ile hoteli nimejificha mahala, anabeba mizigo yake aondoke nayo, wakati njia aliyokuwa anaipita ni kuzunguka nyuma ya hoteli yao. Ndugu mtazamaji, wakati na msikilizaji wa kipindi hiki, wakati anaondoka yule mwanaume ambaye tayari nimeshamuona ni kijana tu wa kawaida, na yeye akafuata kwa nyuma. Anakopita nyuma ya ile nyumba, kuna nyumba nyingi ambazo zilikuwa na vyumba tofauti tofauti na walikuwa naishi wapangaji ambao mimi siwafahamu. Wakati anaingia kule, wewe umepita huku, mimi nikapita upande mwingine. Ninakwenda kutokeza kule ng'ambo, sikuweza kuwaona. Badala yake wakati najiuliza wameenda wapi, nikasikia chumba kingine wanaongea. Adui alivyo na mambo ya ajabu, akanifungulia mimi, nikajua ile ndio sauti ya mke wangu. Ni mwanaume na mwanamke wanaongea. Hakika nikajua ni yule mwanamke wangu. Kugonga mlango nafunguliwa na mwanamke mwingine. Wananiuliza, vipi, mbona hatukuelewi? Nikamwambia basi samahani, nimekosea. Ah, wewe utatuharibia, kwa sababu ni majira ya usiku usiku kama saa 2 kasoro. Ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa shuhuda hii, niko mahali hapa kwa ajili ya kuyasimulia matendo ya Mungu haya, ili pengine wewe unayepitia changamoto hizi, aidha za mahusiano, aidha za afya, aidha za uchumi, lakini umemkiri Kristo kuwa ni mwokozi wa maisha yako. Elewa na ikumbuke Biblia inasema unapomkiri Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, umetangaza vita. Watu wengi hiki kipengele hawakielewi kwamba unapomkiri tu Bwana kuwa ni mwokozi wa maisha yako, umetangaza vita. Mimi toka nimemkiri sasa sielewi kwamba ninaendelea kuwasha moto wa kutangaza uadui mkubwa kwa mashetani hawa. Ndugu mfuatiliaji na mtazamaji wa shuhuda hii, Maisha yanaendelea sasa, yameanza kunichoma sasa, si kupitia mambo mengine, sasa ni kupitia mwanamke. Na nimefikia hatua nagonga kwenye nyumba za watu, kumbe sio, nimekosea. Kumbe yeye wakati ninagonga kile chumba, wao walikuwa chumba cha jirani. Mimi sikuweza kuelewa. Na wakati tunasemezana na yule mtu aliyekuwa ameshafungua kile chumba, walinisikia. Nikatoka sasa najiuliza kwamba milango imefungwa na sioni chochote. Nikajua sasa ni nini hiki. Nikajawa huzuni sana kwamba wameenda wapi. Kumbe wakati mimi ninarudi barabarani kwamba niendelee sasa kutembea taratibu niende nyumbani, basi nikiwa na huzuni sana. Mwendo niliokuwa natembea nao ni mdogo sana sana. Kumbe yeye sasa nilivyokuwa nimeondoka, alikurupuka kutoka kwenye kile chumba alichokuwepo yeye, akapita njia nyingine tofauti na niliyopita mimi, akakimbia haraka kunitangulia nyumbani. Kwa huzuni, kwa mawazo, machozi yananitoka mwanaume, najiuliza nikimuuliza Mungu, lakini ni nini? Mbona matatizo yangu mengi ni kupitia wanawake Mungu? Ebu Mungu naomba niangalie, nipe ustahimilifu, ebu nipe kujua. Maana mahala pengine nakuwa naingia kwa akili zangu sana. Huyu ninaanza kukumbuka maneno ya nabii aliyeniambia kabla kwamba mwanamke huyo sio sahihi. Na sasa inaonyesha kwamba sio sahihi, ni ndani ya miezi mitatu tu toka nimekaa naye pale Mbondole. Ninakuwa na huzuni sana. Mpaka hata amani ya kusali kwangu kama vile inaniisha sasa. Ndugu mtazamaji wa kipindi cha Shuhuda hii, niliumia sana. Nafikiri nyinyi ambao tayari mshaumizwa na wapenzi wenu mnajua maumivu haya. Si kama mtu umechomwa na kisu, ni zaidi ya umechomwa na kisu au ni zaidi ya umekanyaga moto. Niliumia sana. Ninalia mwanaume, ninalia. Na huku nimeokoka na nimemkiri Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yangu. Lakini viko vipengele adui anavyovipitia ili kusudi nisisimame katika kweli ya Mungu, anizoofishe. Maana alijua atakaponikutanisha Mungu, atakaporuhusu sasa shetani kwamba nikutane naye kiusalama, yule ambaye ndiye mke wangu, kuna hatua nitakayofikia vizuri. Yaani mke wangu nikimaanisha kwamba aliyekusudiwa na Mungu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba mtazamaji na mfuatiliaji na msikilizaji unayesikiliza kupitia kipindi hiki, maneno haya isiwe ni simulizi tu ya kawaida au yasiwe ni maneno tu kwamba yaingie na kutoka. Naomba katika sehemu ya maisha yako yajenge kitu. Naamini mapito haya hata wewe kuna baadhi umeyapitia na zaidi pengine ya haya. Mungu akutie moyo kwamba ukimlilia kwa kumaanisha na ukiendelea kusimama kwake kabisa kidhabiti, Mungu siku moja atakushindia. Kama hivi mimi leo nakutana na Promover TV, pasipo kwa akili yangu kabisa, ni Mungu mwenyewe ananikutanisha nao ili niweze kuyasema haya. Wakati wa Bwana umefika. Kama kitabu cha Mhubiri 3 inavyosema. Kwa muda wako ndugu mtazamaji na msikilizaji, soma Mhubiri 3:1 mpaka 9, pale kuna vitu vya makini sana vitakujenga. Bwana Yesu asifiwe. Basi nina maumivu, natembea polepole njiani kuelekea nyumbani. Nina huzuni, nalia mwanaume. Ajabu, nafika nyumbani namkuta mwanamke amefika. Ninaingia tu swali, mimi ndo ninaulizwa, unatoka wapi? Ndugu mtazamaji na msikilizaji, utajibuje wewe? Yaani mtu nimemwona kabisa katika harakati hizo ambazo nimetoka kuzisema, afu ananiuliza unatoka wapi? Kwa kweli nilisikitika sana. Yaani namwambia wewe unaniuliza nimetoka wapi? Wewe umetoka wapi? Sasa ikawa ni kama kujibizana vile, nikaona kama vile mimi ananizihaki, nikampiga kofi moja. Mtazamaji, mkono wangu hauwezi, afadhali sasa hivi naweza nikafanya ile tendo kwenda kupiga kofi mtu. Mkono huu ulikuwa bado haujakaza sana. Yaani nilipiga kofi mimi ndo niliyeumia. Sasa mara maumivu ya mkono, mara maumivu ya yale yaliyonitokea, kwa kweli nikawa nimechanganyikiwa zaidi. Yule mwanamke kwa sababu anajua mikono yangu haiwezi, hata tukipambana naye kupigana anaweza aking'ang'ania mkono ataweza kunishinda. Akafanikiwa kuning'ang'ania mkono. Purukushani ndani zimekuwa sasa, zilikuwa ni kelele za wawili, zimekuwa ni za kuhitaji watu wengine. Yule baba Masudi aliyekuwa ametupa hifadhi pale alisikia, akaja yeye na familia yake na wapangaji wengine tuliokuwa tunakaa nao kwenye ile nyumba. Basi wakaingilia kati pale, amenishikilia huu mkono, anataka kama vile kung'oa mtazamaji. Yaani ilikuwa kwamba ukiuvuta hivi, ukuvuta tumeshikamana kwa muda uvute hivi, ilikuwa naona kama vile maeneo haya unachomoka, ulikuwa hujakaza kama kipindi hiki ambavyo jinsi umekaza. Basi ikaingilia familia nyingine pale na nyingine ikatusaidia, ikawa imesuluhisha akaisha. Siku hiyo tukalala. Ukweli sikulala kwa amani sana, nimelala kwa mawazo sana. Kesho yake kuna pambazuka, mama huyu anachukua jukumu lake anaenda kazini, nabaki mimi na mtoto. Ninawaza sana, nawaza sana. Nachukua uamuzi wakati ameshaondoka, namrudisha, nampelekea yule mtoto wake, yani mtoto wetu sasa, kwamba kama ni kufanya kazi, yani hizi ni hasira za kibinadamu sasa, afanye naye kama huyu kazi. Mimi nakuwa nakaa na mtoto kumbe anafanya mambo yake ya ujinga ujinga, nampelekea yule mtoto. Nauliza unaenda wapi? Kwamba ninatoka.
Mtazamaji na msikilizaji na mfuatiliaji wa shuhuda hii ya kweli ya matendo makuu ya Mungu, niliishi katika hali kwa muda mchache pasipo kueleweka kabisa. Jioni ya siku iliyofuata nikiwa ninapita katika barabara, ilikuwa ni majira ya saa 1 za usiku hivi. Niko napita barabarani, nasikia honi inanipigia. Napisha ni gari ipite. Lakini baadaye kidogo nasalimiwa na mtu mmoja. Bwana Yesu asifiwe mtumishi. Simjui, nashangaa ananiita mtumishi. Na bado nina huzuni na uchungu mkubwa na mwingi moyoni sana. Ilibidi nimjibu tu, amina mtumishi wa Bwana. Mtumishi, unaelekea wapi? Nikwambia, da, mimi naelekea tu hapo nyumbani. Naweza nikakupa lifti mtumishi? Nikafikiria sana. Nikasema hapana, wewe nenda tu. Ah, ingia mtumishi twende. Ninaingia kwenye ile gari. Bwana yule simjui, lakini alijitambulisha kwa jina la Faustini. Mimi naitwa Faustini, ni mtumishi wa Mungu, nimekufahamu. Kuna siku tumekutana na wewe ukiwa unahudumu na mtumishi fulani. Nikasema oh, basi ni sawa, ni mimi kweli. Katika akaniuliza kwa nini una huzuni na kwa nini macho yako yanaonekana na machozi? Kuna nini mtumishi wa Bwana? Ndipo namsimulia adha ya mke wangu huyu ambaye jinsi nimekurupishana naye na nilivyopata kunusulika na mpaka moyo wangu umejaza uchungu mwingi katika moyo wangu. Mtazamaji na msikilizaji wa kipindi hiki, yule baba alihuzunika sana. Anamaliza ananiuliza sasa, mtumishi wa Mungu, nini lengo lako kwa mwanamke huyu japo amekufanyia haya, nini lengo lako? Nikamwambia lengo langu kwa jinsi ambavyo ameshanitenda, sioni kama nitamsamehe hivi karibuni. Nilikuwa nasema tu hivi, ningelikuwa na fedha ningempeleka nyumbani, nimrudishe kwao. Yaani kashaniumiza sana, sitaki. Labda akatulie kwanza kwao, baada ya muda naweza nikamfuata, maisha yaendelee, lakini kwa sasa yani simtaki kabisa. Sasa mpeleke mtumishi wa Mungu, namwambia shida ni kwamba kumpeleka sioni shida, nauli sina, pesa sina, maana nimeishi kwa vibarua tu, wakati mwingine alikuwa analeta yeye mwenyewe chakula kinachobaki hotelini tunakula pale, ndo maisha kama yale. Hakika amini, adui shetani au mamlaka yake kutoka kuzimu imenisumbua sana kwenye hiki kipande cha fedha. Silali njaa, lakini napata fedha yenye kunikimu tu kwa muda huo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kunipa fedha kabisa kwamba nitanue wigo wa kufanya mambo mengine sipati. Basi tunaendelea na maisha yale. Yule baba ananiambia kwamba kwa mfano ukaipata hivi leo hii nauli, unaweza ukampeleka? Nikamwambia mtumishi wa Bwana, kwa jinsi nilivyo na uchungu hivi naweza kumpeleka. Sasa itakuwaje? Sasa okay, ni mtumishi wa Mungu, naomba nikusaidie hivi. Mimi nitakupa nauli. Ninashangaa katika moyo, si mtu asiyenijua na nisiyemjua ananipa nauli. Ananiambia mtumishi, nakupa nauli, lakini nauli nitakayokupa mimi sio kwenye basi sasa hivi wana nauli ya shilingi ngapi kwenda Mwanza? Nikamwambia nauli ikipungua sana ni 40,000 mpaka 30 na kitu hivi, unaweza kaenda. Akaniambia hiyo fedha inakuwa ni nyingi sana. Lakini okay, anyway, wewe nenda kapumzike, kesho tutaongea ili niweze kukupa jibu zuri zaidi. Ndugu mfuatiliaji wa shuhuda hii, baba yule kweli tulienda, mimi akaenda kwake na mimi nikaenda kwetu, nikalala, tukapumzika. Kesho yake muda uliokuwa umepangwa tukutane, tukakutana kweli. Baada ya kukutana, yule baba akaniambia kwamba alikaa na mke wake akatafakari na kufikiria. Wamesema wameona ni vema tusafiri kutumia treni kwa sababu gharama ya basi ni kubwa mno, fedha alionayo haitotosha, ila tukipita kwenye treni tutabakiwa na kidogo na hata ya kula njiani, kwa sababu sikuwa na chochote kabisa mimi. Nikasema basi vizuri, sijawahi kusafiri na treni, itakuwaje? Akasema usiogope. Wakati ninazungumza naye alipita mtu mmoja anaitwa Baba Esther. Baba Esther ni dereva toyo, ni bodaboda hapo maeneo ya Mbondore hiyo. Mungu akubariki sana Baba Esther na kukumbuka hata shuhuda hii, ndio maana ulitenda matendo makuu sana, sioni sababu ya kutokukutaja. Basi nauli nimeambiwa imepatikana na yule bwana ananichukua, tunakwenda mpaka station ambako sasa matreni huwa yanasimama kwa ajili ya kukusanya watu kwa ajili ya kuwasafirisha. Bwana Yesu asifiwe. Tunakata tiketi, tunarudi. Nasemaje kwa mke wangu? Na ameniambia huyu aliyenisaidia kukata tiketi kwamba nisimwambie mke wangu, maana nitakapomwambia pengine kwa sababu ameshachanganyikiwa na huyu mwanaume anaweza kunitoroka. Nikaangalia vitu vya ndani nilivyokuwa navyo na nikaangalia kabisa kwamba hapana, hawezi kukwepa jinsi nitakavyomwambia. Mungu nisaidie. Tumetoka kukata tiketi, yeye ameendelea na shughuli zake, amerudi jioni. Jioni tunako katika mapumziko, tunamshukuru Mungu, tunapumzika. Namwambia mke wangu kesho tunaenda Mwanza. Tunaenda Mwanza? Anashangaa, namwambia ndio. Hey, alicheka kwa sababu aliamini sina nauli.
Promover TV, a home of testimonies.
Jenga makanisa na Promover. Ndiyo, jenga makanisa na Promover. Baada ya kuwezesha ujenzi wa makanisa mbalimbali katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania, sasa Promover TV wakishirikiana na wadau mbalimbali wenye wito kama huu wa kujenga makanisa wanakuja na kampeni hii. Hii ni kampeni maalum yenye lengo la kujenga makanisa zaidi ya 20 kwa mwaka. Tunawatafuta, tunawawezesha na kwa neema ya Mungu tunajenga makanisa yao. Hii ni kampeni endelevu ambayo tayari imekwisha anza, inaendelea na itaendelea. Shiriki sasa katika jambo hili kubwa la kipekee la kimungu. Jinsi ya kushiriki: tuma sadaka yako kwenye M-Pesa namba kujumlisha 255 762 841 734. Hiyo ni namba ya Tanzania, na M-Pesa Kenya Safaricom ni kujumlisha 254 113 844 735. Pia unaweza kutuma kupitia Equity Bank, akaunti namba 3005111819273. Lakini pia unaweza kutuma sadaka yako kupitia Western Union, MoneyGram, Ria, World Remit, Sendwave na njia nyingine nyingi. Namba zote za simu pamoja na bank, majina ya usajili ni Jacktan Arbogasti Msafiri. Tafadhali wasiliana nasi kwa namba tajwa hapo juu kupitia WhatsApp ili kupata maelekezo zaidi. Hakuna kikomo wala kiwango cha sadaka. Toa kadri ya uwezo wako. Na kwa maelezo zaidi kuhusu maendeleo ya kampeni hii, taarifa zote zitaendelea kutolewa kupitia Promover TV inayopatikana YouTube. Asante kwa kushiriki kampeni hii. Jenga makanisa na Promover.
Promover TV, a home of testimonies.